Now, ladies and gentlemen, boys and girls, kwenye mjengo bwana, tuko na sijui tunaita legends na sijui kama inaruhusiwa hivyo, lakini tuko nao kwenye mjengo, tunapiga nao story.
Yes sir. Ehe.
Anaitwa nani? Bon'Eye, na pia vile vile Musyoka, producer mmoja ambaye amekuwa kwenye game kwa muda, ametoa baadhi ya wasanii wengi ambao wanahitajika hapa nchini, na leo tumebahatika pia right kweli.
Sana. Kwanza ikifika mambo na songwriting pale. Ehe.
Oh, umemgoogle Jitabi. Jitabi umemgoogle. Karibuni sana bwana, good to see you guys.
Shukran Clemo. Yeah.
Mwanangu Zeki bwana.
Ndio hivyo hivyo hali legend yani, alafu unajua kula mzuri, maji, hydrate, Musyoka.
Alafu sasa si wewe peke yako, pia anaitwa nani? Musyoka. Yaani vile vile.
Eh.
Kwanza nivae madigaga nishukishe miaka kama 5 hivi.
Inakuwaje lakini mko poa?
Ishakuwa fresh kabisa yani.
Furahia kuwaona.
Yeah.
Nikisema legend unajua mtu anashindwa, kwani miaka ngapi sasa hizi? Kwa haraka haraka tukiongelea kwanza tuanze na Musyoka.
Eh.
Muda gani sasa hizi kwenye game?
Sijui nitawajulisha umri wangu nikiwaambia.
Umri achana nao lakini tutaguess.
Tutaguess tu.
Huu ni mwaka ujao itakuwa 28.
28 tangu umeanza kazi ya
Hey. Ya mziki.
Usanii.
usanii production kwanza.
Jamani.
Kuna miaka ngapi? Chini hapo.
Nani?
Huyo miaka ya 24 kama sijakosea. Ngapi?
Mimi na 27.
Yaani alianza kama hujazaliwa.
Kwenye game ama kwenye ID?
Kwenye game.
Ati hao ndio wale. Bwana, kwako muda gani sasa hizi kwenye game?
Actively kwa game kutoka tutoe, napenda kusema professional yani kutoka tutoe si lazima ambayo ndio nafikiri record yenye ilifanya itutambulisha.
Yes. Iliyotambulisha. Yes.
Ni miaka 20 sasa.
Oho.
20 years.
Kwako imekuwaje bro?
Imekuwa fresh tu, unajua nimekuwa kwenye kikundi P Unit. Bado tupo na P Unit, bado ni marafiki, family friends.
Ehe.
Bado tunasukuma sukuma show tunapiga. Unaona juzi tumetandikwa injection hatari sana pale kwa Legends.
Hapo tunakuja, hapo tunakuja.
So alafu sasa
Kulikuwa na story mingi sana.
Eh.
baadaye baada ya P Unit wame slow down, mimi ile drive ya mziki bado ikawa iko sana.
Yeah. Yeah.
So nikaona ile dream tulikuwa nayo na P Unit, mimi na Musyoka bado tunaweza sukuma, ndio maana yake tukasign sasa Brian Nadra na Concordi.
Yeah.
So tukiwa wanne, tukiwa ni mimi, Musyoka, Brian Nadra na Concordi, ndio Decimators.
Yeah. Hiyo tutakuja kuongelea pia, lakini tukibaki pale kwenye P Unit, watu wengi hatuelewi kwa sababu ilikuwa ni ghafla sana na mpaka saizi hatujui mko kwenye break ama P Unit ndio iliisha hivyo.
Ehe.
Sisi sema P Unit imeisha baba, kwa sababu kila ulipoenda mziki hauishi mzee.
Yeah. Yeah.
Yeah, so kama kundi tupo, unajua kwanza before mziki tulikuwa marafiki kwanza.
Lakini kama kundi yani.
So huo urafiki bado si ati hujaisha.
Aha. Upo.
Tuseme ni vile hujasikia mziki mpya.
Yeah, of course.
Na kumaanisha hujasikia mziki mpya, si ati kuna mziki za P Unit tumesikiza zote.
Yeah. Aha.
Zipo mziki za P Unit nyingi, zipo wewe uzijui.
Ambazo hazijatoka mimi inamaanishaje? Ziko wapi?
Zipo kwenye mtandao baba.
Ah.
Naweza kuhakikishia Clemo.
Tukiacha na zile ambazo mmetoa ambazo unasema ziko kwenye mtandao, kuna zile ambazo labda hazijatoka bado kutoka kwa P Unit.
Yeah. Kuna kadhaa tumerekodi. Yeah, zipo. Kuna zenye tumerekodi.
Aha.
Clemo, Clemo, Clemo.
Zipo.
Yes sir.
Ziko kwa hard drive yangu.
Ziko kwa drive ya Musyoka.
Ah, ashajitetea.
Ameshaongea mtayarishaji mwenyewe ameongea.
Hiyo tushamaliza.
Ehe. Aha.
Yeah.
So unasema kuwa P Unit si ati imeisha wala si ati ni mko kwenye break tu.
No, haijaisha. Tuko kwenye break, kila mtu mambo yake, watu ni wazee sasa hivi, unajua familia, watoto wakubwa.
Mambo ni mengi.
Ehe.
Nimesikia binti hapa amesema ako 27.
27 kwenye game.
Mimi msichana wangu mkubwa yako 21 sasa. Naweza sema kwenye game pia.
Kweli bora hii. Uko msichana miaka 21.
Yuko university, yeah.
Oh.
Yeah.
Ai.
Anaitwa nani? Musyoka. Kikweli kabisa, ukisema 28 years kwenye game, na ukiangalia muonekano wako mtu anasema bora tulikuwa tunatarajia tuone mtu basi mzee sana, lakini siri ni gani bro?
Eh. Siri ni gani? Ama siri ni tattoo?
Huyu muone.
Baadaye niliona jana kuna mtu ananiambia siri ni hapa sana.
Siri si hiyo, siri si hiyo.
Siri ni gani?
Usifungie.
Siri ni kuwa na mwelekeo mwema na akili isiyo na masumbufu.
Yeah.
Eh. Na pia kutotumia.
Wani unasema kuwa na mwelekeo mwema na akili isiyo na masumbufu na maisha nini haswa?
Ehe.
Focus. Unajua Kiswahili najaribu kutafsiri nikiongea.
Wow. And focus. Pia hata kizungu tutasikia tu.
Aha.
Najaribu kutafsiri kile kinakuja kwa akili lakini
Twende hata na kizungu. So unasema ni mtu kwa focused?
kuwa tu focus na mambo yako, biashara yako, vitu zako.
Mhm.
Usiwe na msukosuko kando hivi na uishi tu maisha ya kistaarabu
Yeah.
Ehe, hata usikuwe na pressure.
Focus na peace of mind.
Yeah, tukiongelea baadhi ya producers wakali ambao washaitokea haswa hapa nchini, we uko pale kwenye list yetu, lakini si mtu ambaye unatoa ngoma kila wakati na kila msanii.
bila pressure.
Kwako ndo ufanye kazi na msanii, vigezo ni gani haswa?
Vigezo ni kwamba mimi sipendagi kufanya hii style ya production ya nakupa tu beat, nakupa tu beat.
Ehe.
Actually hata nimekuwa nikiangalia ma interview za wakongwe wenzangu kutoka ng'ambo, kina Timbaland, kina Dre. Kuna ule wakati mimi nilikuja kwa industry,
Yeah.
producer alikuwa anakaa na msanii wanatengeneza wimbo pamoja, na kuna essence fulani inapotea wakati unafanya kazi, unapatia tu kila mtu beat, beat, beat.
Mhm.
Unajua inakuwa kama factory, but
Yeah.
Ehe.
creativity na art si factory.
Ehe.
It's very personal and subjective. Kwa hivyo lazima mpatanishe pamoja watu wako na mwelekeo sawa, mwelewane.
Ehe. Mhm. Mhm.
Unajua nimefanyia wasanii wengi sana, lakini wale naweza sema ni very successful
Yeah.
Mhm.
kutoka Nonini, P Unit. Ukiangalia vile nimefanya ngoma na hao wasanii, zile zimekuja zikakuwa ngoma kubwa sana.
Mhm.
Tulikaa studio tukaelewana, hii ndio direction tunaenda, nikatengeneza huo wimbo ukawafaa. Si kuchukua tu msanii na kuja kumwekelea tu bonge la biti
Mhm.
Yeah.
Mhm.
usonge usonge hapo.
Kwa sababu wengi ambao wamefanya nao kazi pia, umemtaja Nonini, umetaja Punit, mara nyingi inakuwa pia ni kama washikaji wako, yani
Kabisa.
Yeah.
ikawa kama family. Alright, nilikuwa na aha.
Kama tu vile umeona Dre na Snoop wametoa album mpya ni juzi tu.
Ehe.
Aha.
Ehe.
So kwangu mi hiyo ndio maisha naelewa ya usanii.
Ehe. Lakini kwa kitu ambacho kinanishangaza ni wakati mnaenda kurelease a song, for a song to be inavutia ile tena sana, ni kazi ya producer ama ni kazi ya msanii?
Si mpya. Yes. Nyinyi nyote. Kila mtu analeta side yake na wewe unaleta side yako.
Ah. Aha.
The reason why producer ni important, juu yeye ndio ako na the overall vision. Yeye ndio anajua hii line itawaka hapa, hii verse itawaka hapa, hii bridge itafanya hivi, tutoe instrument hapa hivi, hii mix ina sound hivi, bass ina sound hivi, snare ina sound hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ndio kazi ya producer. Yeah.
Aha.
Kuna time producer kuja wakaanza kulalamika, anasema jamani, sisi ndo tunatayarisha mziki, yani kazi nzima tunaifanya sisi, sisi ndo tutakuja tengeneza beat, tutarekodi msanii, tutafanya mixing and stuff mpaka kazi ije kutoka. Lakini mara nyingi unapata anayekuja kufaidika sana na ule mziki ni msanii, unasikia ngoma ni ya Bon'Eye, hawajui Musyoka ndo ameshughulikia almost 90%.
Kila kitu hadi kikakuwa sawa.
Lakini mi si kwangu.
Oh.
Eh.
Mi si kwa hiyo group.
Oh, anasema kuna
Ndio nakwambia, ndio maana sasa unaona sasa disadvantage ya kuwafanya hiyo factory model.
Yes.
Ehe.
Ndio hiyo sasa. Sasa hamna hata mikakati nzuri na wasanii wako, hamuelewani, hamjui hela zikikuja mtagawana aje.
Mhm. Ehe. Juu pia hata kuna time Jovi alisema ati kuna wakati producer
So
Alaumu producer your time.
alitoa ngoma yake na mikakati ilikuwa asiachilie ngoma hadi time ambayo alikuwa ashaagree.
Ilikuwa ni story ya kusikizisha ngoma yake kwa msanii mwingine bila ruhusa yake.
Mwingine. Ehe, hizo vitu huwa mnazipitia?
Sisi kwetu kule Decimal hizo vitu.
Decimal, hivyo vitu havifanyiki.
Eh.
Safi.
Lakini ndio nasema it's just ni business tu model tofauti,
Bwana, aha.
Aha.
lakini ile ina manufaa zaidi ni wewe na msanii kushikana muwe kitu kimoja.
Ehe.
Umekopo tuseme mziki unaanza na most of our artists walikuwa wanafanya mziki kama passion. Right now vijana wanaishi ndio imekuwa kama ajira kwao, wako vizuri.
Kabisa.
Kwako wewe umeona hii transition yote.
Kabisa.
So unawezaje ongea ama unawezaje compare hiyo time ambayo mnaanza mziki na right now? Alafu kingine pia kwa nataka tuongelee sound yetu. Ukienda South Africa utapata mapiano. Nigeria kuna yao. Hapa Kenya bongo utasikia hata sometimes unaita msanii hapa studio anakuambia mimi nafanya bongo music na ni Mkenya. Hapa kwetu Kenya kumekuwa na sound mara jipuka, genge, nini.
But ni sound zetu pia.
Yeah, so kuna umuhimu wote wa pia sisi kuwa na sound yetu, yani ile moja kama vile inatambulisha kama mapiano South Africa.
Abatona.
Not really. I mean, unajua art is subjective. Mziki unaopenda si mziki ule mimi nitapenda.
Mhm.
True.
Kwa hivyo nikiegemea sana upande mwingine, mi hicho ndio kimenivutia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Of course kuna ile heritage na ile kujivunia kuwa na sauti yenyu, but tuko na sauti yetu. Naweza kuambia kwa kiukweli, ukienda nje ya Kenya ujaribu kucheza Arbantone, ucheze genge, hata zile siku za Kiroro, utajua wimbo ni wa Kenya.
Yeah.
Wewe sasa nikikuuliza unajua nyimbo gani imetoka Sweden, utajulisha tu na lugha.
Yeah.
So kwangu mimi ukiniuliza, lugha ndio muhimu sana.
Yeah. Lugha ndio muhimu. Mambo ya sound ni nini?
Mambo ya sound na beat, Kila mtu anaegemea kwa ule mtindo anataka.
Aha.
Kuna watu wanapenda reggae hata kuliko rumba. Kuna watu I mean, kuna wale unajua pia kwa maisha lazima ukubali.
Yeah.
Kuna wale wataanzisha na kuna wale watafuatilia.
Watafuatilia.
Basi pia sisi tukiambiwa tutengeneze sound yetu ya muziki, basi pia sisi tutengeneze BMW gari yetu. Tuache kununua za Kijerumani.
Ndio hivyo. Lakini kuja tukajaribu tukashindwa juzi.
Ndio vitu, ndio maana unakubali kuna waanzilishi na nyinyi mtafuata, na ukubali hapo ndio mko katika maisha.
So na yeah.
Ukubali huo ndio mstari wenyu until maybe kitu culturally itafanyika, i shift change, upate kuna sauti.
Aha.
But kuna sauti zetu, rumba ni sauti yetu. Penda rumba, ibenga ya River Road ni sauti zetu. Sijui mbona hatujivunii kufanya hivyo.
Sauti zetu.
Ndio definitely tuko influenced na hip hop, na sasa hata ukiingia Tanzania karibu kila mtu anapiga mapiano. Kwa nini?
Yeah, kweli.
Ni kule wanaegemea tu juu huo ndio mtindo wanapenda.
Aha. Kuna hiyo swali historia, ukiangalia tema ambayo mnaanza ilikuwa ni passion. Right now vijana wanaishi poa. Ukicompare industry hiyo time na saizi, we kama ambaye umekuwa kwenye hii game, mabadiliko yote umeyaona, una lipi la kuongea kuhusiana na industry?
Definitely wakati wetu ilikuwa rahisi kuingia kwa industry. Okay, wacha ni rephrase.
Yes.
Haikuwa rahisi kuingia kwa Haikuwa rahisi.
Oh, haikuwa rahisi. Aha.
Hey, studio ungerekodi wapi?
True.
Aha.
Ungepata wapi vyombo vya kurekodi?
Sababu studio zilikuwa chache.
Alafu hizo ni enzi before social media mzee.
Kitambo sana before social media.
Ah, kabisa.
So mziki unatembeza mwenyewe.
So time yenu hakukuwa na social media?
Mziki unatembeza na CD na cassette.
Mziki unatembeza na CD hivi na cassette.
CD unachoma kwa CD unatembea.
Aha.
Mmeyapitia.
Umepata show Kisumu, promoter ajui mnakaaje, anajua tu ngoma ni kubwa, si lazima.
Wote walikuwa hapo kwenye hiyo rende bwana kweli.
So ajui mnafananaje. So tumeingia watatu Kisumu, tumeshuka na basi.
Aha.
Promoter akafanya tuimbe, si lazima chorus hapo kwa stage kuhakikisha ndio sisi wasanii.
Aha.
Unaona? Hiyo ndio show yetu ya kwanza Kisumu.
Oh.
So mi kuna hizi mambo zinakuja kwa social media nini, mi siegemei sana kiki ama pande ya social media kusukuma mziki.
Yeah.
Mi najua nikitoka studio pale na audio, sio kama amemaliza ameniambia hii ndio master.
Yes.
Nasikia ni kali. Basi huo mziki unafaa ujiuze.
Unafaa uende.
Yeah, unafaa uende.
Yaani kizuri kijuze.
Yes sir.
Kizuri kijiuze.
Yes sir.
Lakini sasa hivi wasanii wa sasa ni kiki tu.
Ni industry imechange.
Zipo industry imechange.
Imebadilika.
Unajua pia lazima ukubali, kama vile nilikuwa namuelezea Clemo. Enzi zetu kuingia kwa industry ilikuwa ngumu sana. Opportunities zilikuwa chache sana. Kwa hivyo ilikuwa lazima ujiprove wewe ni, ndio maana ulikuwa unaona Redsan na Nameless anatoa ngoma moja miaka 3. Anakulia huo wimbo moja moja moja. Miaka 3.
Ehe.
Nameless mi tangu nimjue 1998 na 2003.
Yeah.
Najua ngoma 4 peke yake.
So Nameless.
Tuzihesabu. Nameless the first song alitoa Majitu, Nina Noki na Juju.
Na Sinzia.
4.
Ama Sinzia ni juu
Sinzia
Oh,
alinichezea kwa gari, alinichezeaga kwa gari Sinzia.
anasema between Nameless anze 98 na 2004.
Oh, 2004.
Uh-huh.
Kabla akuje kutoa album yake Fire na Deadly, tusema 5, weka 5 basi.
Yeah.
So yeah.
Hizo ni miaka karibu 7. Unaona kila mwaka tu kamoja kamoja kamoja.
Kamoja na akuwa anakulia moja moja tu.
So opportunities hazikuwa mingi, lakini pia entering to the industry was very hard, but ukiingia umeingia. Unajua umeingia, ukiingia kwa keki, uko kwa keki, bonge la keki, hakuna mtu atakutoa.
Yes.
Of course social media ikakuja, vyombo vikakuwa rahisi kununua, studio zikakuwa nyingi, so opportunities zika increase, but pia watu ni wengi wanapigania hizo opportunities.
Aha.
Unaona? So that's why unaona msanii lazima afanye kiki a stand out.
Aende.
Sasa unatoa ngoma within 3 months, kama hujatoa ingine
Ai. Hakuna.
Hata unasaulika kabisa.
So imechange tu market, nasema tu soko imebadilika.
Safi. Imebadilika.
Soko tu ndio imebadilika. So kama lazima pia ufanye vitu, soko inafanya.
Alright. Uendane na soko.
Yeah. But kama kiki si zako, we tafuta njia zingine, but njia nyingi mingi za kujiuza.
Aha. Nyingi.
Letea Clemo hoodie, kofia.
But that one ilikuwa niulize zawadi ambayo umempatia ni ya nini actually?
Sorry.
Utakuja kueleza kwa sababu ni project, hii ndio project ambayo imefanya pia kwa kuja kwenye studio, lakini juzi tumekuwa pale kwenye Jamhuri bwana.
Utatueleza. Ehe.
Mlikuwa baadhi ya watu ambao mlikuwa mna perform pale kama P Unit wagenge hao,
Ne?
Mbona
na
Nakwambia.
unafurahi hivi Clemo?
baada
Umefurahi kweli.
hapo stories zikawa mingi sana Wakenya. Kuna baadhi ya Wakenya wanaopiga mawe, kuna wale ambao hawakuridhika labda na zile performance zenu, lakini wengine pia ilikuwa ni story ya mbona mnaenda kuperform pale.
Eh.
Kwako issue nzima unaweza kusema ilikuwa ni nini haswa?
So si jambo nachukulia kirahisi, sababu but watu wanafaa kuelewa.
Yeah.
So before hata tufanye hii show, nilikuwa tayari, like nilikuwa tayari nishafikiria, nimekaa chini na timu yangu, tumeongea, unasema okay, Mathare, mi ni Mkenya, najua nini inaendelea Kenya, I'm not blind to it.
Yeah. True. Yeah.
Economy wise, regime change yenye tunahitaji, tuna push for. Mi nilienda maandamano na dota yangu ndio tulienda naye maandamano.
Ehe.
So hizi vitu tumekuwa mstari wa mbele.
Mhm.
So kila mtu anafaa kucheza part yake ile unaweza. Kama wewe ni msanii, ongea na watu na usanii. Like andika hizo protest songs nini.
Ehe. Mhm.
Mahali ambapo watu wange draw line. Na si wote.
Yeah.
Mimi nimedungwa shindano hiyo injection, nimepigwa injection, nimepigwa injection, na kwenye unakuja kunipiga injection, but na wa engage, tuna have the conversation.
Yeah.
Na nikishamaliza na huyo jamaa anaelewa ni kwa nini tulikuwa katika ile jukwaa.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Hatukwenda pale kumtumbuiza rais wa saa hii wa jamhuri.
Right. Yeah. Yeah.
Ehe.
La hasha. Kila mwaka kuna kitu inaitwa PPMC,
Yes.
Ehe, PPMC.
Permanent Presidential Music Commission.
Yeah.
Mhm.
Kila mwaka hiyo commission iko na jukumu ya kuleta wasanii watumbuize wa Kenya
Yeah.
Mhm.
katika hafla za taifa.
Za taifa ya true.
Mhm.
So hii version ilikuwa Legends Edition.
Mhm.
So legend, umeniita legend tu sahi. So unaona pale si ati huyu must go ajui legends, ajui hawa wasanii ni kina nani.
Yeah. Yeah.
But pale PPMC kuna Daktari Otoyo,
Uh-huh.
Ehe.
kuna VDJ Space.
Ehe.
Na ukiona ile lineup ya wasanii, umeuliza sauti sound ya Kenya ni gani?
Ehe.
Ni ile lineup ilikuwa pale.
All right.
Pia hata tulimuona Guardian Angel pale.
Yeah, Guardian Angel.
Mhm.
Hakuwa
Ni
Sikumuona mimi.
pale.
Guardian Angel.
Hakuwa pale.
Nafikiri una
Huyu anaitwa
Hakuwa Garden.
confuse.
nani?
Ni ile nyingine, hafla nyingine lakini sio hii.
Ah.
Yeah.
Utaangalia list yako vizuri. Oya, tuko.
So yani ile na lazima watu waelewe maana yake nimeitwa pale ni juu ya talanta yangu na ile heshima ambayo taifa
Ehe.
Nasema Daddy Owen.
inanipa,
Ehe.
Unasema Daddy Owen wewe.
Thank you, Daddy Owen.
Aha. Aha.
na ile heshima ambayo nchi inanipa kwa ile kazi nimefanya na talanta nimefanya hizi miaka zote
Mhm.
Yeah.
20 years kuweka mziki wetu kwenye map. But sikatai nchi iko mahali pabaya, watu wamekasirika na nchi, wamekasirika na uongozi.
Mhm.
Yep.
Mhm.
But wewe pia pale Twitter wenye wanakaa ni kama ndio wanaongoza hii movement, wacha kuifanya personal sana.
Yeah. Yeah.
Usiingilie kitoweo changu baba. Tunakaribia Krismasi.
So, uko kazi pia.
Niko kazi pia.
So.
Tunakaribia Krismasi, watoto wanataka nguo mpya mzee. Bibi anataka kiatu.
Tetea unga.
Alafu silipwi, sikiza, mimi nalipa ushuru, sio? So ile pesa ni hela yangu, si ati ule jamaa ametoa pesa yake kwa mfuko akasema wape hawa.
Yeah, true. Ni yetu ile.
Ni yetu ile pesa.
Yeah.
So nisipopewa, nani apewe ile pesa? Nani
Kweli.
Ehe.
kaifanyia kazi?
Ehe. Like
Album yenyewe haina kierere sana, haina kelele mingi, imetulia tu. So ni ile zawadi ambayo nature ilitupa, tukaiweka kwenye mziki, alafu sasa tunawapa watu wa enjoy.
Imetulia.
Yes sir.
Decimators. Ilichukua muda gani kutayarisha album?
Actually, I think this is the album, in the album ambayo imechukua muda sana kufanya kama Decimators.
ehe.
It's been 2 years in the making, Eric, if I'm not wrong. 2 years in the making. Manake kumekuwa na vitu kadha wa kadha in between, but kazi haikusimama.
Yeah.
So 2 years direction lazima udefine soundscape na direction ya mziki mahali unataka kuupeleka.
Yeah.
Ehe.
So 2 years in the making, tumedrop last week.
Ehe. Tukiangalia direction ya mziki, ukiangalia kitambo hizo enzi za 1998, 2000 hapo na saa hii, ni tunaweza sema ni which ambao tunaweza sema kwamba mziki ulikuwa unajipa poa, ni kitambo ama ni saa hii?
Yeah. Kujipa aje kimalipo ama
Kimalipo, ukiweka ngoma ina hit iko sawa, show unazipata poa.
so kitambo mimi naweza sema hivi, so mimi huchukulia ni kama kuna generation mbili ambazo mimi nimekuwa active.
Ehe.
So ukikuja kuangalia Bits and P's na ile before, ile ya P Unit. So P Unit ilikuwa ni rahisi kidogo, manake competition haikuwa kubwa. P Unit ilikuwa tukitoa tumefunika.
Eh.
Yeah.
Hata wasanii walikuwa wanasikia P Unit wanatoa ngoma, wanangoja kwanza, wanatulia kwanza.
Mhm. Ehe. Ehe.
Manake P Unit bado ndio sisi tuko tunajaza zile stadiums kule Tanzania. Unaona vile tunaleta wabongo hapa kupiga show.
Mhm.
Yeah.
P Unit tumetua mikoa yote Tanzania, tumejaza stadiums huko.
Ehe.
Uganda vile vile, Kigali vile vile, Rwanda, tumetua US, Nigeria, UK.
Ehe.
So ule wakati ilikuwa ni rahisi kufanya muziki kwa sababu kama unavyosema vile Musyoka alisema ukiingia umeingia na keki ni kubwa,
Yeah, true. Yeah.
Ehe.
una enjoy. So ile ilikuwa katika tunapata hela katika shows. But sasa muziki imechange.
Mhm. Mhm.
Muziki hela ziko kwa streaming.
Yes.
Kwa streaming platforms.
True.
Manake hata nilikuwa nataka kuuliza sasa Clemo na Masawe rafiki yangu mheshimiwa ayo mkubwa stesheni.
Yep.
Nilikuwa nimemuuliza hii swali before ni tumekuja hapa interview. Okay?
Yeah.
Mimi nikianza mziki tukiwa na Punit, nakumbuka vizuri sana mandugu zangu kina Ambwene AY.
Yeah, Isaya.
Ifika wakati Isaya wakabana kwao. Wakasema kwetu ni mziki wa kwetu utasikizwa.
Yes.
Na unaona vile imenufaisha hiyo industry yao.
Kabisa.
So hapa kwetu unapata hata saa zingine ni vile Clemon rafiki yangu hawezi nipigia simu mwambia asikuje. Kwanza nilimpigia Meja. Ulimpigia Meja tukiwa naye katika ile hafla ya Inject. Akakwambia tuko naye hapo. So na tuka have your discussion na Meja pale, mwambia huyu ni Clemo, anataka niende interview, siwezi muangusha Clemo.
Yeah. Yeah.
Manake ni ndugu yangu. But sasa tukienda interview, nini ita guarantee, ni value gani inakuja pande yetu kama msanii?
Yeah.
Manake DJ King amecheza ngoma zetu hapa. Acheze ngoma, alafu sisi tuende zetu. Ikuwe tena hizi ngoma hazisikiki katika Radio Maisha.
Hazichezwi tena.
Hazichezwi tena.
Yeah.
Ni nini imetuleta hapa basi?
Kabisa.
So unaangalia vizuri unaona na ngoma, sisemi ni ngoma zote uweke katika playlist yako ama on high rotation.
True. Yeah. Kuna ile tu sound na vitu kama hivyo.
Chagua tu ile sound, hii ni nzuri, hii ni nzuri.
Yeah.
Maanake sisi tumechukua 2 years kutengeneza hii bidhaa.
Oh.
2 years. So ukiona ni kazi mzuri, DJ King unacheza kwako, hapa kwa station inaingia high rotation na kila mtu ananufaika.
Huh. Imesikika boss.
Imesikika mzee.
Inasikika.
Imesikika.
Nashukuru sana.
DJ itakuwa inafanyika hivyo. So, kwa lazima utuambie.
Lazima ningewaambia hilo.
Sawa. Habari imefika. So, tukimalizia ni Bon'Eye.
Yeah.
Project imetoka kutoka kwa Decimators. What next? Ishatoka tayari Buzz and Beats.
Yeah.
So ni kitu ambacho kitakuwa kinatokea mara kwa mara ama inakuwaje?
Yeah. So Birds and Bees, ukiangalia pa kati kidogo nyuma kidogo, kuna projects kadhaa tumefanya na Decimators ambazo zinaegemea sana upande wa Kikuyu.
Yeah.
Kikuyu pop.
Yep.
Ambazo ni ngoma kina Irish wanafanya, kina Murigi, kina Nyawira. Kuna industry kubwa sana pale ya hiyo Kikuyu pop. So sisi tumejaribu kuiblend na kuifanya international. So pole pole tu.
Hivyo.
Hivyo hivyo tu tunaingiza, tunaingiza, itaenda mahali itaenda.
Itaenda. Hivyo.
Mwaki kama ya Sofia Nzau, ukiangalia namba za Mwaki ni
Ziko juu sana.
Yeah.
ziko zaidi ya wasanii wote ambao wanakuja hapo wanakataa kupiga show.
Juu sana.
Unashika?
Safi.
Wagani hao?
Oya.
Na mimi Willy Paul hafai kupigwa mkiwa hapo. Wengine wasanii wetu ni mabouncer wanakuaga pale kwenye gym kila siku.
Kina Khaligraph.
Mbona wanakubali Willy Paul atandikwe?
Oya, bana pigeni story nao, tuko nao kwenye mjengo Decimators, ndani ya mjengo na mwongelea Musyoka producer mwenyewe, naye Bon'Eye, kupitia 0719012700.
Yeah. Yeah.
Una lote la kumwambia, time yako ndio hapa, piga story nao.
Bon'Eye, vipi?
Safi safi ndugu.
Kazi yako nzuri, alafu kuna ngoma napenda sana ya enzi zile.
Ipi ile?
Nataka DJ agonge hii ngoma.
Ipi?
Sijamwona mkare.
Mkare. Ndio DJ ametoka kuicheza sasa hiyo hiyo hiyo.
Arudie, arudie yani.
Arudie tena. Maana uko wapi ndugu yangu? Unazungumza ukiwa wapi?
Mwana niko hapo Utawala.
Utawala. Fresh kabisa, ingia kwenye mitandao Spotify nini nini, sikiza album mpya Birds and Bees.
Odeche Pala.
Yeah.
Clemo.
Ndio hapo ongea nao.
Vipi vipi, hello msanii.
Ni aje baba?
Salama sana, huyu ni Odecho Pala, tunapenda kazi yako. Kwanza ile yenye huyu jamaa amesema huyu wa Kitengela anaitwa nani? Hii ya maisha ni mwangu. Hiyo ndio ngoma peke yake nilikuwa najua, lakini sasa umekuja hapa.
Mwangu Kare. Yeah.
Nitakufuatilia moja kwa moja. Tuko mbele pamoja na Radio Maisha ni bora.
Nimekuletea vitu fresh.
Oya, nimeona kazi zenyewe ziko kwa YouTube ya Decimators ama?
Yeah. Zipo kila mahali, DSP zote ziko kila mahali.
Aha. O kila mahali. Aha. Safi. Basi ongea na mafans wenu ndio wanasikia saa hizi, labda kwa maneno ya mwisho kutoka kwa Musyoka. Unaambiaje mafans? Kwa sababu tunajua saa hizi pia tukutarajia kwenye verse, si ati kwenye produce peke yake.
Kwanza shukran kubwa sana, kubwa sana kwa mafans wetu wanaosikiza mziki wetu, kustream na kutusupport kwa kila tufanyalo. Tutaendelea tu kuwafanyia kazi nzuri nzuri hadi mwisho.
Hivyo.
Yeah.
Bon'Eye.
Hivyo hivyo tu Musyoka amesema. Mimi kuna wakati ilifika nikasema ndaacha mziki, oh ni retire nini.
Aha. Aha.
Nikaona ni kama nitakufa. Manake mziki ndio escape yangu, is what I know how to do best. Na ambayo nikipata reception kama hii ambayo inapendeza na furahi na inanipa motisha zaidi. So big up, subscribe pale Decimators, Decimal Records, YouTube, Spotify, kila mahali.
Kabisa.
Sikiza kazi mpya zote zipo hapo.
Bana, shukrani sana kwa kuja jamaa, all the best.